We Kisu, hebu subiri. Mwenzio kashaondoka humu ndani. Wewe unasubiri nini?
Wewe unaniuliza swali la kijinga wewe mwanamke wewe. Unaniulizaje nasubiri nini wakati hapa ni nyumbani kwa babangu?
Najua utachukulia hili swali ni la kijinga. Ila hapa wanatakiwa kuishi mke na mume, mimi na baba yako.
Sasa wewe unataka mimi hapa niondoke niende wapi? Wakati hii nyumba kaijenga baba yangu kwa fedha zake alizotafuta na mama yangu mimi, wewe umekuja hapa unalelewa tu afu unataka ujipe madaraka. Wewe mwanamke vipi wewe?
Kwa hiyo unanitusi?
Mimi sikutusi, nakwambia ukweli.
Wewe ndo mke humu ndani? Au unataka kuolewa na baba yako?
Sasa hapo kati ya kwangu mimi na wewe nani anamtusi mwenzie? Uone kama unanitusi hapo? Tena matusi yangu uone. Afu unakuja unaniambia mimi nakutusi. Hivyo mwanamke vipi wewe? Wewe mwanamke unajielewa kweli wewe? Au umeamka na maruani?
Sasa nisikilize. Ukitaka kubaki humu ndani, nitakuwa ufanye kile ambacho Six alishindwa kukifanya kwangu.
Six alishindwa kufanya nini?
Six nilimwambia atembee na mimi na akakataa. Nilikuwa namtaka kimapenzi. Alikataa.
Haki ya Mungu, wewe mwanamke ni shetani. Wewe ni mwanamke shetani mbaya sana. Yaani ni shetani ambaye hufai kuishi na mwanadamu wewe. Yaani wewe.
Sasa mwenzio sasa ameondoka na mimi ndo sababu. Bado wewe. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako. Utembee na mimi, ubaki salama na uishi kwenye nyumba hii, au nikaidi kama alivyonikaidi Six, uondoke na uniache mimi na baba yako.
I see. Hivi mwanamke mbona ana roho ngumu namna hii? Huyu mwanamke mbona ana roho mbaya kiasi hiki?
Mbona mabegi tena?
Utofauti wa jua na mwezi ni vile tunavyochomokaga. Jua linachomoza huku, linazama huku. Na mwezi unatoka huku, unaelekea huku. Shangazi, wewe ni mtu mzima na imani utakuwa umenielewa nini namaanisha.
Usitake kuniambia kwamba kaka ndo amefanya yote hayo.
Baba amenifukuza. Amenifukuza kipindi ambacho sina pesa kabisa. Kwa hiyo nikashindwa kujua hatima ya ili swala inakuwaje. Na ndio maana nimerudi tena kwako.
Mwanangu, hata mimi shangazi yako sina hata kitu. Nasikitika maana sitaweza kukusaidia. Halafu pia kama unavyoona hivi, hatuwezi tukakaa mtu na mtoto wake.
Ni kweli. Hata mimi nalijua hilo.
Ninachokuomba, wewe ni mwanaume, jitahidi kupambana. Ndani ya siku hizi chache, jaribu kuongea na rafiki yako hata yeyote yule, uweze kwenda kwake kujilinda.
Nimekuelewa. Nimekuelewa pakubwa tu. Wanasemaga mkubwa akoseagi. Na hata alichokifanya baba sidhani kama amekosea, kwa sababu hakuna anachotambua. Lakini shangazi, yule mwanamke ni shetani. Tena ni shetani ambaye mimi sijawahi kumuona kwenye maisha yangu tangia nizaliwe. Ndio nimemuona safari hii. Nakwambia tu ukweli, sikubali. Lazima nitafanya jambo kwa ajili yake.
Unataka kufanya nini? Au unataka kumuua?
Vyovyote atakavyokuwa na iwe. Kwani utafikiri atajua nani amefanya? Ila kwa hili shangazi, sitokaa kimya.
Hapana, usifanye hivyo. Mungu ndo mwenye mamlaka ya kuwalipia binadamu. Hivyo nakuomba wewe usifanye hivyo. Usiingilie mamlaka ya Mungu. Mwachie mwenyewe Mungu mwanangu.
Tusiingize habari za Mungu kwenye mambo ya kishetani. Shangazi, Nimekuambia yule ni shetani. Kwa sababu angekuwa anajua hekima ya Mungu, sidhani kama angeufanya ushetani ambao ameufanya. Hivi shangazi, vitendo ambavyo amefanya mama yangu mdogo, unahisi kama vinastahili kufanya binadamu? Na ndio maana nakwambia siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Huo ndio ukweli. Uwe na siku njema shangazi.
Kisu,
Naam baba.
nakufukuza.
Baba, mimi nimefanya nini lakini? Kosa langu ni nini hasa?
Nimeshakuona kwa macho yangu unatongozwaga na mke wangu,
Jamani baba, mimi kweli mimi mke waje kunitongoza mimi baba? Hapana babangu, iko kitu hakiwezekani babangu. Mimi si mwanawe kabisa, nanitongozaje mimi? Hapana baba, mkeo hawezi kunitongoza mimi. Hapana, hajawahi kunitongoza mimi.
kwa sababu nimeshagundua kuishi na mtoto wa kiume ndani na mke wangu hapo hapo ni tatizo. Sasa niambie, wewe kweli hukutongozwa na mke wangu?
Baba, kiukweli mimi haja nitongoza kia mama na kuapia kia Mungu na kuapia mimi haja nitongoza hata siku hiyo. Kwanza nanitongozaje wakati mimi mwanawe? Sitakuwa mimi nakosa adabu baba. Mimi nitakuwa nakosa adabu. Mama afike hata kunitongoza mimi? Mna iko kitu hakiwezekani bana. Mimi hajawahi kunitongoza bana.
Usiponiambia kweli nitakufukuza tena mchana kweupe, kuku anadonoa donoa mahindi.
Sasa baba, hapo ukinifukuza mimi nitaenda wapi sasa? Mimi kusema ukweli bana. Yaani kwamba mimi nilikuwa natoka ndani. Yaani mimi natoka hapa. Yeye alivyoniita mimi alinitongoza, lakini mimi sikumkubalia, Yeye yaani nilikaza jicho baba, nilikaza jicho hadi mwenyewe aliogopa baba. Mimi sikumkubalia lakini
Wewe hukumkazia jicho, ulimlegezea jicho. Mimi nilikuona macho yako yalikuwa malegevu kwa mke wangu mimi. Sasa kwa kuwa umenithibitishia mwenyewe kuwa umetongozwa, na kufukuza.
baba Sami wa kiume naanzaje kulegeza macho baba? Mimi nilikaza, sikumkubalia baba. Sasa unanifukuza kwa kosa lipi? Mimi kosa langu nini hapo baba?
Na kufukuza kwa kosa la kutongozwa na mke wangu. Mimi naondoka na nisikukute. Kama nitakukuta, gobole linakuhusu.
Baba huo sasa uonevu sasa. Sasa mimi nimefanya nini? Kwa mimi ndo nimemtongoza? Mimi ndo nimemtongoza sasa. Yeye kanifuata mwenyewe na mimi nimemkataa. Sasa hapo nimemkatalia baba. Mimi nimemkatalia, lakini mimi nimemkatalia na wewe ulisema utanisamehe sasa. Mbona unanifukuza? Mimi nimekwambia ukweli, wewe unaacha kunisamehe unanifukuza. Kwani nimemtongoza mimi wewe? Sasa amekuja.
Dada yangu,
Be,
mimi nimefikia maamuzi ya kumfukuza Kisu nyumbani kwangu. Nimemwambia Kisu aondoke.
wewe tena. Wa kwanza umemfukuza. Sasa hivi unakuja na mada ya Kisu. Unamfukuza. Unamfukuza amefanya nini Kisu pale nyumbani?
Mimi nimegundua kuwa mke wangu ndio tatizo. Kwa hiyo kuishi na watoto wa kiume pale ndani, tatizo hili litakuwa linaongezeka. Kwa hiyo nimefikia maamuzi ya kumwambia Kisu naye ajitenge, akae pembeni.
Kumekucha. Tatizo sio kuishi na watoto wako wa kiume ndani ya nyumba moja. Bali tatizo ni yule mke wako. Yule ndo anayestahili kutoka pale nyumbani na sio watoto wako.
Hapana dada, hicho hakiwezekani. Hao watoto wangu wa kiume hao wakiondoka pale, nina uhakika ndoa yangu itakuwa na amani.
Kaka, hayo ndo madhara ya kuoa watoto wadogo. Hivi unafikiri ungemchukua mshangazi hivi, yani umri umeendaenda fulani hivi, hayo yote yangezaliwa?
Tulishasema. Ukasema msinipangie, unachokitaka wewe ukifanye. Ushauri hutaki.
Sasa dadangu, unanichamba au?
Wala sikuchambi, ila sinakwambia tu ukweli.
Huu sio ukweli. Huku unakofanya mimi ni kunichamba.
Sawa, kama unaona nakuchamba ila nisikilize. Pale ndani Kisu hafai kutoka. Kwa sababu akitoka Kisu maisha yako yako hatarini. Kwa sababu hujui yule mwanamke anakusudia nini kwako. Na ndio maana anawapangusa hawa watoto. Kisu hatakiwi kutoka pale nyumbani. Yule mwanamke ndo akutoka na sio Kisu.
Dadangu, nakuomba unisikilize. Mimi nimeshafikia maamuzi hayo, na ndio nimeona hii ndio njia sahihi. Hii ndiyo njia sahihi na si vinginevyo.
Umepotea. Umepotea tena pakubwa. Yule mwanamke lazima atoke.
Dada, nitakapochukua maamuzi tofauti na haya, baadaye mtanilaumu.
Subutu.
Nina mashaka baadaye mtanilaumu, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kunilaumu mimi. Nimekuja tu kukupa taarifa kuwa Kisu nimemfukuza na sitaki maneno maneno.
Naona hata aibu kukutazama kwa kile ambacho nimekufanyia kakaangu. Sikustahili kufanya kile ambacho nimekifanya. Kaka, najua nimekukosea vya kutosha. Najua nimekudhalilisha vya kutosha. Lakini naomba msamaha wako. Baba amenifukuza nyumbani na kila kwa rafiki yangu ambaye naenda kumwomba msaada nimeshindwa kupata msaada. Sina msaada mwingine zaidi yako kaka. Tafadhali, mimi ni damu yako, nipokee ndugu yako.
Mimi ni kaka yako. Karibu sana.
Arohi, hakika wewe ni kiboko.
Mimi ni hatari. Tena hatari haswa. Yaani hakikisha unapokuja kwangu umefanya mazoezi.
Kwa kweli maana yake leo najihisi mwepesi.
Kilo, unatoka nyumbani mwangu na mke wangu, tena unajisifu huna nguvu. Mama yangu.
Yaani
Kilo, si nakwambia unyamaze kipenzi jamani. Mimi ndo ninayekupenda, wewe ni mwanaume wangu. Alafu sikia, acha kujichosha na huyu mzee. Hana lolote pale alipo. Nimeshakwambia nitaongea naye, usijichoshe kumjibujibu.
Wewe hujui. Lazima tufikirie vibaya mzee.
Sio kufikiria vibaya, ndio hivyo hivyo ilivyo.
Arohi, lakini yule ni mume wako.
Kaa kimya sasa. Wewe si unyamaze. Wewe umekuja mwenyewe hapa, si nimekuita mimi?
Kilo, wewe si rafiki wa mwanangu wewe? Yaani Kilo, siku zote mimi nakusaidia, tena unakuja hapa unaniita baba, kwa maana ni rafiki wa mwanangu. Leo unanifanyia hili, unatoka nyumbani mwangu kabisa. Kilo, nitakupa madakesi.
We mzee, kwa unamtishia?
Kwa hiyo ninyi mnanichoma mkuki wa moyo eh? Sasa ili uthibitishe kuwa mimi nakupa mada kesi, na baadaye utajiuliza nimekufa kufaje, najiua hapa hapa.
Ondoka.
Mimi nitaongea na mzee.
Ungeshuhudia msiba huu na ungeubeba mwenyewe mikononi mwako.
Mume wangu nakusubiri ndani.
Huko siji. Dada, yani nimechanganyikiwa. Yule mwanamke ni shetani na nusu. Ni shetani na nusu. Kwa sababu leo nimemkuta anatoka ndani. Yani nimemuona kwa macho yangu anatoka ndani na mwanamume. Tena rafiki yake na Six. Hili jambo dada, sijui nizungumze nini. Kwa kweli huyu mwanamke mimi ataniua.
Kwa hiyo leo ndo unajua kwamba yule mwanamke ni shetani. Eh? Yale yote tuliyoyaongea sisi au niliyoyaongea mimi dada yako, mdogo wako, ukaona mimi sijui na kufitinia kwenye ndoa yako, sijui vitu gani vitu gani. Leo kaka wewe wakusema yule mwanamke ni shetani? Acha uongo bwana. Yule mwanamke ndio mwanamke sahihi kwako, anayekufaa.
Hapana dada, usinichambe kihivyo. Hapana, yani leo ndio nimebaini kuwa huyu mwanamke huyu mimi ataniua kwa kweli.
Na sio kukuua tu. Kama leo ametoka na mwanaume mwingine, kesho atakuletea mwanaume wa kukuua kabisa. Kaka, chukua tahadhari mapema. Ulianza na 6, akafuata kisu. Leo utafukuza nini? Nyumba.
Dada yangu umefikia hapo?
Sasa nimekuuliza tu.
Niambie nini kifanyike?
Kafukuze mke. Ndicho kilichobaki.
Nika?
Kamfukuze.
Dada yangu, tangia tumeanza kuongea mimi na wewe, hujaongea vizuri, hujaongea point, hujaongea maneno sahihi kama leo.
Una uhakika? Nimekuambia mara ngapi juu yule mwanamke atoke pale ndani?
Nasema siku zote hujaongea sahihi kama leo. Hujaniambia mara ngapi? Uliwahi kuniambia hivi unavyoniambia leo?
Sawa, tufanye sijakwambia. Ndio nimekuambia nenda ukamfukuze tena sasa hivi. Usisubirie jua kuzama.
Dada, naenda kufukuza. Naenda kufukuza. Mimi naondoka.
Sawa.
Aroi, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Unataka kumaanisha nini?
Namaanisha kuwa mimi katika mbio hizi nimeshindwa. Kwa maana hiyo basi nimeamua kukuacha.
Nini? Yeye unaniachaje hivyo kama yani ghafla tu kama chafya? Eti unaniacha. Watu wanaachana hivyo siku hizi?
Yaani nilikuchukua kivyo hivyo na nakuacha kivyo hivyo.
Kwa kosa gani?
Nimekufumania mara 33.3 na nusu mrudio.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kuniacha.
Unaiona ndogo hiyo?
Kwangu ndogo.
Eh? Sasa unaondoka kama ulivyokuja.
Naondokaje mzee? Wakati ushanioa. Naondoka mtupu?
Huna kijiko. Ulikuja na miguu yako. Ondoka na miguu yako.
Lazima kitu ulichokichuma tugawane mzee. Kama mashamba, nyumba au mali nyingine unazomiliki. Swala la kuachika kwangu sio rahisi, siwezi kuachika kizembe.
Huachiki kizembe eh?
Mimi siendi nyumbani.
Kama Unataka kunizingua mimi, nitakuzingushia. Mimi katika kikosi chetu cha wawindaji haramu, mimi ndio namba moja, mlenga shabaha namba moja, na gobole langu lipo makini. Ole wako. Na kuuliza, unaondoka huondoki?
Sawa.
Wanangu, nimewaita hapa, nia yangu ni kuwaomba msamaha. Wanangu, kuna msemo unaosema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Sasa mimi niseme, mimi nimekosea kwa yote ambayo nimeyafanya kwenu, na waomba msamaha.
Baba, wahenga wakitoaga msemo waga waendagi bure. Baba yangu, mkubwa siku zote hakosei. Mimi nahisi kilikuwa ni kipindi tu cha kuimarisha ubongo wako, na hakuna maisha ambayo unaweza ukaishi bila kutokea changamoto. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimekusamehe babangu, sina tatizo kabisa na wewe.
Baba, kwanza tunashukuru kwa msamaha wako, lakini kitu ambacho umekifanya haujakosea, bali umetukomaza wanao. Kaka, nakuomba samahani kwa mara nyingine. Naomba unisamehe sana kaka, sababu mimi ndio chanzo cha hayo. Nisamehe sana.
Mdogo wangu Kisu, usiku ukiingia na mvua ikawa inanyesha, kwa binadamu kama mimi na wewe, huwezi hata kutazama mbele macho yako, ina maana unaishia kuona kiza tu. Mimi naamini kwamba mdogo wangu, ulichokuwa unakifanya ulikuwa ukitambui, na ndio maana ulikuwa unanikosea. Mimi ni kaka yako na nitabaki kuwa kaka yako. Nimekusamehe sana mdogo wangu.
Leo unakuja kutambua kwa nini baba alikuchagua wewe uwe kiongozi wa familia, na unastahili kuwa kiongozi wa familia. Na siku zote Mungu ndio huwa anamchagua kiongozi ni nani, ila wanadamu huwa tunathibitisha tu. Nikupe hongera kaka. Baba, asante kwa kumchagua kiongozi imara kwa familia yetu.
Wanangu, kwa kosa hili ambalo limejitokeza, nasema kwa sasa nitamtafuta mama yenu mdogo ambaye ni mtu mzima, pengine kulingana na mama yenu, Ili hivi vilivyojitokeza visije vikajitokeza tena. Kwa hiyo nawaahidi wanangu kuwa mimi sitarudia tena kuingia kwenye mahusiano na watoto wadogo tena wanaolingana na ninyi wanangu au wajukuu zangu. Hili sitorudia tena.
Tunashukuru sana baba.
Tunashukuru kwa kufanya hivyo baba.